Ni sote tunatambua Mungu ametupatia utashi na mamlaka ya kulifanya lile lilokuwa sahihi na lenye kupendeza.
Wewe unajua kabisa biashara yetu sisi tunafanya ni kuuza miili yetu na ndio inotuweka mjini.
Sasa wewe sisi mambo hayo yanatuhusu nini?
Mkubwa akikwambia katangulia kuona jua.
Sina sasa.
Kakilete hapa tukibane pua tukanengenekee mbele.
Mimi naitwa Best Mkole.
Hii ni habari mpasuko. Habari ambazo zimetufikia hivi punde zinasema mtoto mmoja anayekadiriwa kuwa na umri wa miezi 3 ameokotwa akiwa ametupwa jalalani hapa jijini Dar es Salaam katika maeneo ya Kimara Stopover.
Mkuu, sisi tumekuwa tukifuatilia kwenye vyombo vya habari kwa karibu sana juu ya tukio la kutupwa jalalani kwa mtoto.
Lakini ubaya na ujasiri wa mwanadamu hutufanya tuyajutie yale yote yaliyokwisha kupita.
Mungu wangu.
Wewe ongea ukimaliza kalambe ndimu.
Wewe kweli mtoto wa kakaangu wewe?
Naweza nikaanzisha timbwili hapa hivi nitakujazia watu mimi, maana naona nishaanza kuleta mambo ya medicine play hapa, sio eh?
Mimi si mpenzi wako, kwa nini unataka kunielewa?
Kwa hiyo napoongea maneno yenye msingi unaona mimi mjinga. Sasa nakwambiaje utajijua mwenyewe.
Sawa, nimekuelewa mpenzi wangu.
Naitamani furaha ingawa ni vigumu sana kuirejesha ndani ya nafsi nyonge.
Lakini kutokana na uzito wa hili swala nikaona ni vyema tulidiscuss pembeni kwanza.
Ama kweli majuto ni mjukuu.
Uwe mwema kwa watu wote.
Ni familia chache sana wenye utu, wenye uthubutu na kujali thamani ya watoto.
Vitu vyote ulikuwa unavijua. Kwa nini sasa usinieleze?
Ndio maana nikakuita hapa.
Siwezi kufanya vitu kama hivyo. Nampenda sana mume wangu, japo Mungu pia amempenda zaidi.
Baba! Baba!
Tatizo lako shemeji yangu Zituna ni kubwa.
Kama kuongea shaongea sana, hujanisikia hata kidogo.
Baba!
1 11.